Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Aljidal wal khisam fi ad-din, mjadala na utesi katika dini. Mjadala na utesi katika dini. Aljidalu, tamko la jidal, mjadala, masdaru jadala, masdari yake asli neno jadala, masdari yake ni jidal, na jadala waljadalu munazaa, ni kuteta. Munazaatu alkhasm ni kuteta mahasimu, litaghallubi alayhi, kwa kumshinda. Wa fil qamusi, na katika qamusi aljadalu ni kwamba alladud fil khusuma, yule mtu ambaye ni mkali mno katika utesi, kali kabisa. Wal khisam almujadalatu alladud fil khusumati wal khisam, yule ambaye kwamba ni mkali katika utesi na kuteta. Ama almujadala fahuma bimaana wahid, alkhisam walmujadala fahuma bimaana wahid, maana moja, maana moja. Wayanqasimu alkhisam waljidal fi ad-din ila qismain, nagawanyika utesi na mujadala katika dini sehemu mbili. Al-awwalu, sehemu ya kwanza, an yakuna al-gharadhu min dhalik, iwe lengo kutokamana na huko kujadiliana, iwe ithbatu al-haqi, kuthibitisha haki. Yakuna kwa al-gharadhu, lengo au sababu, minhu, kutokamana na an yakuna al-gharadhu min dhalik, iwe malengo na sababu kutokamana na huko kujadiliana, ithbatu alhaqi, kuthibitisha haki, wa ibtalu albatil, na kubatilisha batili. Wa hadha ma'murun bihi, hii tumeamrishwa watu wajadiliane, lengo na sababu ni kuthibitisha haki na kuvunja vunja batil na kuondoa. Ni hili tumeamrishwa katika dini, ima wujuban, ima tumeamrishwa kwa kuwa ni lazima, au istihbaban, au kwa kuwa imependekezwa jambo kama lile la kujadiliana, ikiwa kwa njia hii ya kuthibitisha haki na kubatilisha nini batil, ni jambo limependekezewa Waislamu kuwa nayo, au ni jambo ambalo ni lazima ipatikane, madamu lengo ni kwamba ni kuthibitisha haki na kubatilisha batil. Bihasabi lhali, kulingamana na hali vile ilivyo. Liqaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u, lingania, ila sabili rabbika, katika njia ya Mola wako, bilhikma, kwa hikma. Walhikmatu hiya wad'u shay'in fi mawdhi'ihi, wad'u shay'in fi mawdhi'ihi, kuweka kitu pahali pake kwa hikma. Kwa hiyo unapomjadili mtu katika kulingania, mjadili billati, mwite billati hi ahsan, bilhikma, kwa hikma, walmaw'izati alhasanati, na mawaidha mazuri. Wajadilhum, wajadili billati, kwa jambo ambalo kwamba, kwa njia ambayo kwamba hii njia ahsanu ni nzuri, njia nzuri kabisa. Kuna kelele wala kutusiana wala kusukumana, isipokuwa ni kupeana hoja kwa hoja, dalili kwa dalili, taratibu. Na ikiwa basi mujadala itakupelekea hivyo kuthibitisha haki, itafahamika kwamba ni haki.
Na kubatilisha batil, ikafahamika kwa ni batil, watu lazima waache. Kwa njia hiyo tumeamrishwa, ima itakuwa ni wajibu kule kujadiliana au ni mustahabu kule kujadiliana. Ama njia ya pili, yakuna algharadhu minhu at-ta'nitu, mkuwa malengo kutokamana na kule kujadili, at-ta'nitu, kufanya inadi, kufanya mtu inadi, au intisari nafsi, wataka nafsi yako, itakia nafsi yako ushindi, au lilbatil, au kwa sababu ya kutaka kuipa batil ushindi. Hadha qabihun, hii ni mbovu kabisa, manhiyun anhu, imekatazwa. Liqauli taala, ma yujadilu fi ayatina illa alladhina kafaru, hakuna wanaojadili aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Qur'ani isipokuwa wale waliokufuru. Wale waliokufuru ndio wanajadili na kuteta na kuzungumza kwenye aya hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ikiwa lengo mathalan utumania ataarif kufanya inadi au intisari nafsi, au nafsi yake ipate ushindi, au lilbatili, batili ipate ushindi, fahadha qabihu, mjadala hiyo ni mbovu, haifai wala hafai mtu kujadiliana na wenzake kwa njia kama huu, kwa sababu hiyo ni kwamba wale wanaojadiliwa ni watu wamekataa aya za Mwenyezi Mungu, wamekufuru. Wajadilu bilbatil, wajadalu bilbatil liyudhibu bilhaq, wakajadili watu kwa batil ili waiondoe haki kwa ile batil. Faakhadhtuhum, nikawapatiliza, sema Mwenyezi Mungu. Fakaifa kana iqab, vipi ilikuwa mateso yao. Wajadalu bilbatil liyudhibu bihi alhaqa, wamejadili kwa batil ili waishinde haki na ishinde batil. Faakhadhtuhum, nikawapatiliza. Fakaifa kana iqab. Kwa hizo ndio njia mbili ambazo tumeelezewa na shekhe kwamba jidal na khisamu kuna njia mbili. Njia ya kwanza kwamba lengo iwe ni kuzidisha haki na kubatilisha batil, na hiyo tuambiwa katika njia mbili, ima itakuwa ni wajibu kulingamana na hali ya wakati ule na ufahamu wa watu kama wale, au ima itakuwa ni mustahabu kwa sababu ni jambo linafahamika wala halihitajiki sana jambo kama hili. Wa kullu muttasimin, na kila mtu ambaye ana alama bighairi islam, alama isiyokuwa alama ya Uislamu wa sunna na sunna, mubtadi'un, huyo ni mzushi. Wa kullu muttasimin, na kila mwenye alama bighairi islam, isiyokuwa Uislamu sunna na sunna, mubtadi'un, huyo ni mzushi. Kwa maana hana alama ya Uislamu wala hana alama ya sunna. Kwa hiyo huyo mtenge, mfanye kwamba ni mubtadi', ni mzushi huyo. Karafidha, kama wanaojiita leo mashia hawa, shafahamu, hawa ni mubtadia, bal ulama wetu wanawakufurisha ulama wao walokataa sunna na wakataa watu wema. Waljahmiya, na wale wanaokana sifa za Allah. Walkhawarij, na wanaokufurisha watu. Walqadariya, wanaopinga qadar. Walmurjia, wanaosema kwamba amal ni matendo ni vitu viwili tofauti. Amal Na matendo ni vitu viwili tofauti, havina uwiano, vitu viwili. Takuwa huyu ni mubtadi. Wal Mu'tazila, Mu'tazila ambao kwamba wako mbali sana na Khawarij, ila wamekuja na jambo la kuchekesha kuwa mtu huwa kafiri lakini duniani hawe kafiri wala Muislamu, huwa katikati, si Muislamu si kafiri. Jambo la kuchekesha kabisa. Manzila baina almanzilatayn, manzila baina almanzilatayn, mtu atakuwa kwenye daraja kati ya madaraja haya mawili, Muislamu si Muislamu, daraja, kafiri si kafiri, moja kwa moja yuko katikati na hakuna katikati. Wakaramia, na kikundi kimoja katika Mashia walkullabia, na vile vile kikundi ambacho kwamba ni katika kikundi cha Ashaira. Ashaira wale ambao kwamba wanapinga baadhi ya asmaullah na baadhi wanakubali kwa tawil na baadhi wanayanyamazia. Ni hatari hawa Ashaira. Wanadhairu, na mfano wao. Fahadhihi firaq dalal, hizi ni makundi ya upotofu. Wa tawaifu bid'a, wa tawaifu bid'a, na majoko ya bid'a. Aadana Allahu minha, Mwenyezi Mungu atukinge na bid'a. Watu kama hawa ni wajibu tuwaite kwamba wao ni mubtadia na tuamiliane nao kama mubtadia, madamu wao wana alama isiyokuwa alama waliokuwa nao salafu salih na Waislamu wa kisasa, ina ukhalifu Uislamu na Sunna, mtenge huyu kana kando sawa, kwa sababu yeye nani? Mubtadi. Tayeb, wakati gani tuna haki ya kumwita mtu mubtadi? Ngoja niwashukurishe kidogo leo. Abubakar, mata yajuzu an nusammi al-insan mubtadi? Wakati gani yafaa tumwite huyu bwana wewe ni mubtadi? Aha. Ha? Baada jazakallahu khair. Baada albayan, baada ya kubainishia haki akafahamu kwamba hii ni haki, hapo ndio unamwita nani? Mubtadi. Tayeb, je, una haki ya kumbidisha mtu kabla hujamfikishia haki? Una haki, una haki. Kwa kuwa yafanya jambo la bid'a useme wewe ni mubtadi, pengine hajui kama. Tayeb, tumemnasihi hakusikia, badana. Thumma hal hadha almubtadi alladhi badanahu, mubtadi ambaye tumefanya kuwa ni mubtadi yeye, hal yajuzu lana an natarahama alayhi? Sema Mungu amrehemu huyo, yafaa? Naam, jaiz. Lima? Hal bid'atuhu mukhrija min ad-din? La. Idhan huwa mazala muslima. Bid'a yake ni bid'a ya kukufurisha, ni bid'a ya kumtoa katika dini Uislamu. Kwa hiyo tutasema kwamba Allahumma ighfir lahu indabate lahum. Tayib, hatuwezi kumwita mtu mtaji ambaye tumemsimamishia hoja hakuelewa. Mletea aya zote, vitabu vyote umemletea, hakuelewa, ukasema kwamba huyu ni mubtadi. Haifai, kwa sababu sharti iliyoko hata yatabayana, mpaka ibainikie. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla Wa nuslihi jahannam. Sasa lam yatabayyan lahu, hakuna kitu kilichobainikia yeye katika juhudi zako zote zile, pengine ulikuwa hukuelewa namna ya kufahamisha, au pia alikuwa ni mtu haelewi vizuri. Sasa madamu hajaelewa, huwezi ukambidiisha. Lam yafham, lam yafham. Tufahamu vizuri. Thania, hal nuqimu ala almujtama kullihi hujjatan au nuqimu ala alafradi hujjatan? Tuwasimamishia hujja mtu mmoja mmoja katika jamii au kwa jumla watu wote? Muhammad, ماذا تقول؟ Tuwasimamishia hoja watu wote kwa mara moja au afrad, watu maalum maalum hivi, watu wawili, watatu, tano, sita. Hapa leo mpata wawili, kule mpata watatu, huko tupata 10, namna hiyo. Ya tufanya nini? La, iqamu alhujja ni jambo ni wajibu kwa wote ikiwezekana, lakini hawa ambao kwamba kwa karibu zaidi ni aula zaidi usimamishaji, kwa sababu hawa utakuwa uko pamoja na wao ni aula zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametumiliza mitume kwa sababu ya wakatizia wanadamu kutokana na hoja juu ya nani? Mitume alayhi salatu wassalam. Sasa na wewe ingalau uwe na hoja kwamba ili dawa imefika, lakini watu wamefanya minaji ingalau, hapo wewe una hoja. Tayib, asharh alamatu ahli albid'ah, alama ya wazushi. Takwajua alama ya wazushi, haina haja kumuuliza, haina haja kumuuliza. Asema wa dhikru ba'd tawaifihim, alamatu ahli albid'ah, alama za wazushi. Wa dhikru ba'd tawaifihim, na kutaja baadhi ya makundi ya wazushi. Li ahli albid'a alamatun minha, albid'a wana alama nyingi, miongoni mwa hizo alama annahum yattasifuna bighairi ismi alislam والسنة, yattasifuna bighairi alislami wassunna, wanasifika kwa jina lisiokuwa jina la Kiislamu na Sunna. Kwa sababu gani? Bima yuhdithunahu min albid'a, kwa yale wanayozua katika bid'a. Kwa hawasifiki, wanasifika kwa sifa isiyokuwa sifa ya Kiislamu wala sifa ya Sunna, kwa yale wanayozua katika bid'a, alqaulia kimaneno, walfi'lia kimatendo, walaqadia kiimani. Bid'a tatu: qaulia, fi'lia, aqadia. Hiyo kwanza. Pili, annahum yataasabuna liarai, wao wana upendeleo ya rai yao. Yataasab, pendelea, annahum yataasabuna, wanapendelea liarai, rai zao. Fala yarjiuna, hawarejei ila haki, kwenye haki kabisa. Kwa hivi ni maana mimi niko jabati, mimi niko katika haki, mimi niko katika haki, anateta kwa sababu gani? Ya taasub, upendeleo. Kauli ya shekhe lake, kitabu cha madhehebu yake, watu wa madhehebu yake, hao ndio watu wake. Wengine wote sio Waislamu kama sio Waislamu kama. Yani ile taasub ni ile iliyofikisha Waislamu sehemu mbali kabisa. Mfano ya kulikuwa na musaraa, kulikuwa na kupigana mileka Musara baina ya wafuasi wa Imamu Shafi na Abu Hanifa. Ona, mpaka Abu Hanifa, wafuasi wa Abu Hanifa kafika wakasema kwamba la yajuzu an yatazawaja Hanafiyu Shafi'iyan wa in tazawaja tazawajahu kitabiyan. Taasub shekh, hafai mtoto wa kike ambaye madhhabu yake ni madhhab Hanafi kuolewa na mwanamume ambaye madhhabu yake ni madhhab ya Shafi, ila huyu mtoto wa kike akimzingatia yule kwamba ni Myahudi au Nasara, ahlu kitabu, hapo yafaa. Lakini kwa kuwa ni Muislamu la, yani wakufurushana hasa, wafanya nini? Wakufurushana kwa sababu ya madhhabi, bali wamemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mengi ya urongo kwa sababu ya madhhab, kwa sababu ya taasub, upendeleo. Upendeleo. Kwa hivyo ni hatari kitu, ni hatari sana mtu kuwa na taasub. Kwa hivyo ahlul bid'a ni taasub, wana taasub nyingi sana, wana upendeleo sana ya kupendelea rai zao. Fala yarji'una ila al-haq, hawarejei kwenye haki, wakataa. Hivi sisi wapotofu sisi lolote, nyinyi ndio mnajua kusoma ya yale tunaamini sisi ndio haki, nyinyi muamini basi. Fala yarji'una ila al-haq, hawarejei kwenye haki. Wa in tabayyana lahu, hata ikiwabainikia wazi wazi haki hawarejei, kwa sababu hum ahlul mughalaba. Man hum ahlul mughalaba? Ni wale wapenda ushindi tu, na sisi hatushindi, ni makosa. Mbili, tatu, annahum yakrahuna aimata alislam wad-din. Mubtadia wanachukia viongozi wa Kiislamu na viongozi wa dini. Chukia walikuwa Ahnaf hawa hawapendi kabisa, bal hawampendi Imam Shafi kwa sababu alipokuja Imam Shafi kutoka Iraq kuja Misri, madhhabu iliyokuwepo pale ni madhhabu al-Maliki, ndio ilikuwa harufu. Alipokuja Imam Shafi rahimahullah, akaanza kuingia msikitini na kutoa muhadhara na kubadilisha watu, watu wengi wakafuata madhhabu Shafi. Sasa wale ulama wa Malik wakasirika na Abu Hanifa, mpaka mmoja asemekana amesikika katika shida akisema, Allahumma alik Shafi, Mwenyezi Mungu mwangamize mbali Shafi. Ndio akatoa zile abiyati Imam Shafi, tamanna an-nasu an amuta wa in amut fadhalika sabilun lastu biawhadi, watu watamani nife, lakini bahati mbaya si njia nitakayopita peke yangu, watu wote watapita njia hiyo. Na mpaka mwisho akasema kwamba mimi siwaogopi hao, la ubali bijam'i kullu jam'in muannath, sema siogopi wengi wao hawa, kila wanaosifiwa kwa sifa jamii ni wasichana tu hawa, kwa tatizo hawatishi watu, wana sifa ya kike. Kullu jam'in muannath, kila jamii na sifa ya kike. Kwa hiyo siogopi kabisa. Kulikuwa vita kabisa kati yao. Kwa sababu nini? Taasub. Mpaka leo iko. Mfano mathalan, nikupigia mfano hizi msikiti wa Kihanafi hapa hapa Mombasa, tuseme mbali, sala yao yafanana na Mashafi? Hazifanani, hazifanani kabisa, min bidaya takbira ila akhir, hazifanani. Na wakikosea leo atawaelekeza mtu ambaye ni Shafi, hawaelekei. Mfano mathalan, imamu kasali rakaa tatu katika sala rubaia, akaja akamwambia bwana, unasali rakaa tatu baada ya rakaa moja. Aona yeye atatoka katika sala kwisha, yamekwisha.
Maana hayuko tayari kufuata hadithi ya Dhulyadain. Mtume kasalisha sala ya raka 4, raka 2, alafu akafanya nini? Kapiga salamu akatoka nje. Masahaba akaangalia, lakini kumwambia Mtume hawawezi. Sasa akamsingizia Dhulyadain, ya Rasulullah, huyu mwenye mikono mirefu sile hivyo asema nini? Madha ya Dhulyadain? Ya Rasulullah, anukisat salatu am nasita, sala imepunguzwa au umesahau? Katika lugha hiyo Sheikh Uthaymeen sema ibaratun tastahiqu an tuktab bimidadi dhahab, ni sentensi ambayo yastahiki iandikwe kwa wino wa dhahabu. Angalia lugha nzuri. Anasita ya Rasulullah, anukasat salatu am nasita ya Rasulullah? Ya Rasulullah, sala imepunguzwa au umesahau? Hazikwambia umesahau wewe moja kwa moja, ihtiramu linabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema la, ma nuqisat salatu wala nasitu, sala haikupunguzwa wala sikusahau. Hatari sana. La, sahaba akamwambia Rasulullah, umesali raka kadha. Akarudi, ama yaqulu Dhulyadaini haqqun, Dhulyadaini vile anavyosema ni kweli? Akasema naam. Mtume sasa pale pale aliwania tu kwenye kibla, hapa hapa, Allah akbar, kufunga swala, kasali raka mbili, kapiga sijda sahwi, ma salama, sala imeshika. Tayeb, wamezungumza jamaa, wamejadili, wajua hadha maslahatun lisala. Kuna maneno mtu aweza kazungumza ndani ya sala ikawa maslaha sala haifundi sala. Iwe anayeamua kusema hivyo kwamba ni mtu yuelewa maslaha lisala. Safahamu. Sasa wakakataa jamaa, ule bwana si Shafi, yuko Shafi huyu, yuko Shafi, hapana, si kwa Hanafi. Sasa ikakimiwa sala tena, sala ya Isha ikasaliwa raka tatu, raka nne tena, tatu na nne saba. Sasa muhindi mmoja anajua akanijalia, anaambia waonaje sala ya leo? Kaambia sala ya leo ina utata. Basi akasema wahindi atakupiga watu basi. Chama sema wewe iko sema sala ya Maulana iko kosa. Ambia Maulana ndio mwenye mbingu. Au Maulana ni nani? Maana yuaja vibaya, maana amekasirika, atakuwaje sala ya imamu kwa batil bwana? Kali sema wewe Maulana ni nani? Ana mbingu au ana ardhi? Hapana kuja tena msikitini, kama nitakuja msikiti kama wako andika jina pale, msikiti wa wajinga, sitakuja, nimefanya nini hapa? Sasa wakarudi sasa, waniuliza, mimi niko Shafi, wewe kwa Hanafi, wewe Sadiki Hanafi, mimi niko Shafi, basi tushindane na nini? Imekuwa kama ile madhhabi ni dini hasa, subhanallah. Yani watu wanachukulia kama ni dini, ni hatari, ni taasub hizi, naudhu billah min dhalik. Naam, mpaka wakamtungia Imamu Shafi hadithi ya urongo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati fi akhir zaman rajulun yusamma Ibn Idris. Ibn Idris ni nani? Imam Shafi. Adallu min al-Idris, adallu ala ummati min al-Idris. Hatari, hadithi za urongo tu wamzulia Imam Shafi mpaka hiyo afikia cheo. Taasub ni kitu kibaya sana, ndio iliyopelekea wachukie ulama wa Kiislamu. Mubtadi hali yao ni alama ya kwanza, hawana sifa na alama ya Uislamu wala sunna kwa zile bid'a wanazozua ya kimaneno na ya kimatendo na kiakida, na vile vile wana upendeleo.
Kurudi katika haki abadan, hata kama itaendelekia haki itaonekana kwamba washindwa. Tatu, wanachukia viongozi wa Kiislamu na dini. Wa min tawaifihim, miongoni mwa makundi yao au mubtadia arrafida. Kwanza nani? Rafida. Hawa wanaojiita leo mashia au hatari sana, mubtadia wakubwa sana au wabaya sana. Wahum nao alladhina, ni wale ambao kwamba yaghuluna, wanaopetuka mipaka fi ahli baiti, kwa kupenda familia ya Mtume. Hali kwa ni urongo, hawapendi familia ya Mtume. Wayukafiruna, wanawakufurisha man adahum, yoyote atakayofanyia uadui familia ya Mtume, mina sahabati, miongoni mwa sahaba, au yufasikunahum, au watamfanya ni fasik. Wahum firaqun shatta, na wao ni makundi tofauti tofauti, shatta tofauti tofauti. Faminhum ghulat, miongoni mwao kuna walepetuka mipaka, alladhina idda'u, wale walodai hao marafidh, anna aliyan ilah, kwamba Ali ni Mungu. Wa minhum duna dhalik, na wengine walizungumza mengine chini ya kwamba Ali ni Mungu. Na hii itikadi hii imefikia mpaka kwa Ahlus Sunna, au wanajiita Ahlus Sunna pia walikuwa nao. Sisi tulipokuwa wadogo kwa tuamini tunatolewa madarasa visa kwamba Sidina Ali hakuzikwa, sio hakuzikwa, alizikwa ardhi ikamtema, kazikwa ikamtema, kazikwa ikamtema mara tatu, mara nne akawekwa juu ya mti kiwa tu wadogo. Mara jamaa akirudi hayuko tena, kapaa, ameruka, amekuwa mithla Isa. Kwa hivyo atarudi, itikadi hizi atarudi, na akirudi hapa atawatia adabu masahaba wote, kina Abubakar, kina Umar, tia adabu kwa sababu walimdhulumu. Maneno kipuzi kabisa. Na watakaofanya kazi hiyo ni maimamu wao. Imamu anamwambia basi Ali atatoa amri, Abubakar apigwe. Maana haingii katika akili. Kwa ni watu hatari sana, ni watu hatari sana. Halafu mwisho akasema, mwanzo walimdai kwamba Ali ndiye aliyehusiwa khilafa na Mtume, daraja ya kwanza. Pili wakaenda akasema Ali ndiye mtume, bali kuna kikundi katika wao wasema kwamba Ali ndio alikuwa mtume, lakini Jibril kakhini kapelekea wahi na Muhammad na alikuwa hana haki. Wako watu kama hao, bali wakizungumza sema khana al-aminu khana al-amin, mwaminifu ambaye ni Jibril amekhini katika maneno anazungumza. Mwisho akasema ni Mungu, Ali ni Mungu. Na walioanza vituko hivyo ni wafuasi wa Abdullah bin Saba al-Yahudi la'natullahi alayhi. Abdullah bin Saba, wama adraka Abdullah bin Saba? Abdullah bin Saba mujrim mkubwa sana. Wale wafuasi wake wakamkabili Ali radhiallahu anhu, akamwambia aanta huwa, aanta huwa, yani huyo tulioambiwa ni wewe. Yani Abdullah bin Saba amewafundisha kwamba Ali ni Mungu, kama mie ni wewe ni Mungu. Aanta huwa, huyo ni wewe, sema ishi anta ilahu, wewe ndo Mungu. Ai, Ali kampanda pressure, akashikwa wale jamaa wakafungwa wote. Ali akaona jamaa mkamipaka kwelikweli.
Akamwita mtumishi wake aitwa Qumbura. Qumbura aitwaje? Qumbura. Akamwambia nenda unikusanyie kuni, nafukua pale shimo, fukuliwa shimo, kusanya kuni hapo, na hapo kutawashwa moto, nitawachoma wote wale wanaoamini Mungu. Sema Ali kali sana, lakini Abdullah ibn Abbas akamkataza, la yu'adhibu bin-nar illa rabban nar, kuna apasaye kumwabudu kumadhibu mtu kwa moto sio mwenye moto ni Allah, hufai hivyo, lakini kwa ile ghadhab hasira akawaleta kila asemaye wewe ni Mungu anarushwa kwenye moto. Sasa wale kila wakirushwa moto hufurahi zaidi, so la yu'adhibu bin-nar illa rabbana, hoja ni ile moja. Akawachoma wote, akakosea hapo. Ali radhiallahu anhu akakataa nasiha ya binamu yake, na hilo ni jambo Mwenyezi Mungu amsamehe, wamefanya jambo kama hilo, wakamwita Mungu ila yaumina. Wale wenye fikra sabaia wanamwita Mungu Ali radhiallahu anhu. Tayib, wa minhum duna dhalik, kuna wengine wanampa daraja Ali chini ya uungu, sema ni Mungu. Wa awalu ma dhaharat bid'atuhum, na wa kwanza bid'a zao zilizodhihiri fi khilafati Ali bin Abi Talib, katika utawala wa Ali radhiallahu anhu, hina qala lahu Abdullah ibn Saba, wakati alipomwambia Abdullah ibn Saba anta lilah, wewe ndio Mungu. Faamara Ali radhiallahu anhu alayhi biihraqi, kuchomwa waharaba, akakimbia zaimu, kiongozi wao Abdullah bin Saba akakimbia ila almadaini, akaenda Madain Iraq, huko kenda Iraq akakimbia. Abdullah bin Abbas akamwambia, akapenya akakimbia. Alipotaka kuwachoma, sasa msiwachome hao, hawa wako wengi, fanya hivyo utakapofanya makosa basi. Ala kumi na akawachoma, na huyu bwana akampenya akakimbia Abdullah bin Saba alayhi maisha mwovu sana. Wa madhhabuhum fi sifat Rafidha, rai yao katika sifatu Allah subhanahu wa ta'ala mukhtalaf, wametofautiana. Faminhum almushabbiha, baadhi yao wanamfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe, wa minhum almu'attila, kuna wengine sema Mungu hana sifa kabisa. Wa minhum mu'tadil, na kuna wengine kati na kati. Wasummu rafidha, inaitwa Rafidha liannahum rafadhu Zaid bin Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib, wamkataa hina saaluhu, walipomuuliza Zaid bin Ali, walikwenda wakamuuliza Zaid bin Ali wakamwambia sawa, hina saaluhu, walipomuuliza an Abi Bakr wa Umar radhiallahu anhu, wewe wawachukulia vipi watu wawili hawa? Abubakar ni nani kwenu na Umar ni nani kwenu? Sababu sasa Zaid bin Hussein asema uhibbuhuma, Abubakar na Umar nawapenda, uhibbuhuma wa uwali liajlihima liannahuma jadaa abi liannahuma sadiqa jaddi, mimi nawapenda na nawatetea na nawasuru kwa sababu hao ni rafiki yangu babu yangu.
Hawa Abubakar na rafiki zake Ali radhiallahu anhu aliposema hivyo wakamtenga. Sasa sisi tupigana, tupiga vita hawa jamaa Abubakar na Umar wasema kwamba hawa ni wawapenda, wakajitenga na huyu bwana Zaid bin Ali radhiallahu anhu. Tayib, fatarahama alayhima, akasema yarhamuhumullah. Zaid bin Ali bin Hussein alipoulizwa Abubakar anasema rahmatullahi alayhi radhiallahu anhu, farafaduhu, wakamkataa wa abadu anhu, wakajitenga mbali na yeye. Wanaona gani kwa hatara? Wasumma wasammu anfusahum shi'atan, wakajiita wenyewe Shia, liannahum yazumuna, wadhania wadai annahum yatashayauna li ahli bait, wanajipendekeza kwa watu wa nyumba ya Mtume, wayantasirunahum, na wanawatetea, wayutalibuna haqahum, na watafutia haki zao, fil imamati, ya kuongoza. Kwa hivyo wao pamoja na ahlu baiti Rasulillah, na wako na ahlu baiti Rasulillah ni warongo hawa, wao wamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watukana wakeze radhiallahu anhuma. Kwa hivyo ni warongo kuambia kwamba wao wapenda Ahlulbeiti. Si kweli, si kweli kwamba wapenda Ahlulbeiti, si kweli jambo kama hili. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.